Mara ya mwisho kuzungumza kwenye Wasafi ulisema una ndoto za kugombea ubunge Arusha mjini. Kuna hali ya sintofahamu pale Arusha, inakuvutia na kukuchochea zaidi kwenda Arusha mjini?
Mimi yanayoendelea Arusha ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida kwa sababu ili mambo yaende ndio friction should be. Na waona tu ni manyukano ya kitendaji kati ya mbunge na mkuu wa mkoa na watendaji wengine. Mambo haya nimeyazoea, niliyaona nikiwepo, kwa hiyo hayanisumbui.
Lakini tumeona baadhi ya madiwani wanaonekana kumpinga mbunge na kuweza kusema kwamba hatimizi wajibu wake ipasavyo, akiwemo diwani wa kata ya Ngarenaro na madiwani wengine.
Nimeona diwani wa Themi Jobora, nimeona no, ni jambo ambalo linashtua na hii ni kumwambia tu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini autazame muda kabla muda haujamtazama,
Hili unalitafsirije? Yeah. Autazame muda unaenda kugombea Arusha mjini 2025, Mungu akituweka hai.
kabla muda haujamtazama. Narudia, ndoto yangu haijawahi kufa, bado nimelala, naendelea kuota, na huu ndio mwaka wa uchaguzi.
Kwa kumalizia kidogo, yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yana faida yoyote kwa CCM?
Hayana faida kwa sababu mpinzani anakwenda kudhoofika. Sio furaha mshindani wako kudhoofika. Nafahamu mimi nimekaa kwenye chama hiko kwa muda na unafahamu hawatoki salama kwenye hili, na waona wakiwa mapande makubwa, kwa sababu aina ya kampeni zao, aina ya siasa wanazozifanya, huwaoni wakipona vidonda hivi kwa muda wa karibuni. Wataenda uchaguzi mkuu wakiwa vipande. Yaani ili chukua kutoka kwangu, wanaingia uchaguzi mkuu wakiwa vipande, na waomba tu wasije wakatafuta mchawi, kwa sababu tayari mchawi wanaishi naye na mchawi ni wao wenyewe. Uchaguzi mkuu tutawatandika vizuri sana, kwa sababu hawaji wakiwa wamoja.
Swali la mwisho, Tundu Lissu, Freeman Mbowe, ni nani ataweza kuifanya Chadema iwe salama zaidi? Umekaa kule kwa muda hivi sasa upo CCM, unaonaje hili?
Ni mwana Chadema atakayefanya Chadema iwe Chadema bora.
Wote wawili ni wana Chadema.
Basi wote wawili wanaweza kuifanya Chadema kuwa bora zaidi.
Maana wengi wanasema nyinyi CCM kama mnampenda zaidi Freeman Mbowe maana yeye anacho cha kupoteza, lakini mnamhofia Lissu maana hana cha kupoteza.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunampenda zaidi Rais Samia Suluhu Hassan. Tunawaombea Chadema wamalize salama uchaguzi wao ili waje kwetu kushindana sisi wakiwa imara. Tunaitaka Chadema moja ili tushindane nayo vizuri.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.